Na matumizi ya madawa ni tatizo kubwa la kijamii na kiafya kote ulimwenguni. Hapa nchini Marekani, tatizo hili limekuwa likizungumziwa kwa muda mrefu na kutafutiwa ufumbuzi ili kunusuru maisha ya baadhi ya wale ambao wanatumia madawa haramu na kuishi na kupoteza maisha yao. Leo tunazungumzia tatizo la madawa katika mji wa Kensington katika jimbo la Pennsylvania. Hadija Riami anasimulia taarifa hii.
Mji wa Kensington bado unaendelea kukumbwa na tatizo la watu kutumia madawa. Miongoni mwa yale ambayo yanatumiwa sasa ni heroin. Juhudi zinaendelea kufanywa na mashirika na vyombo vya dola mjini humo ili kuhakikisha kwamba waathirika wanapatiwa matibabu yanayostahili. Miongoni mwa watumiaji sugu wa madawa hayo ni Eric ambaye anatumia jina moja tu. Eric alianza kutumia heroin alipokuwa na umri wa miaka 16. Miaka 4 baadaye akiwa na miaka 20 ndipo alipoanza kujidunga sindano na matumizi yakaendelea hadi akawa mtegemezi mkubwa wa madawa ya kulevya. Utegemezi wa muda ulimfanya ahame nyumbani na kwenda kuishi chini ya daraja moja mjini humo ambako alikutana na watumiaji wengine na kuanza kuwaibia wenzake waliokuwa wakiishi hapo. Mara nyingine wanatumia sindano ambazo zimetupwa na wala hakuna aliyejali kama afya yake itaweza kuathirika.
For the most part of my addiction, I had no problems.
Ilikuwa ni miaka 5 ambayo ilikuwa migumu sana kwangu.
It's been rough the last 5 years.
Nilikuwa katika hali mbaya. Matumaini yangu ya kuona kuwa nitaweza kubadili maisha yangu na nifike mahali ambako naweza kufanya kazi kuwasaidia watu wengine, kwa sababu mimi ni hodari katika hilo.
You know what I mean? Not out there getting high, but out there helping people. I'm good at that. You know what I mean? Getting worse and worse.
Inspector Raymond Coventry, afisa katika kitengo cha polisi huko East Philadelphia, anaelezea kwa kina operesheni ambazo kitengo chake kinafanya mjini humo. Lengo kuu ni kuhakikisha wanapunguza kabisa tatizo la watumiaji madawa ya kulevya.
Here in Philadelphia, we have 4 bridges that were being used as encampments.
Hapa Philadelphia kuna madaraja 4 ambayo yalikuwa yakitumiwa kama makazi yasiyo rasmi na watumiaji madawa.
We started this project back in January and have been working with outreach people. Part of what we expected to happen.
Tulianza operesheni hii mwezi Januari.
Philadelphia Police Department to connect with these people to try to.
Tumefanya juhudi ya kufanya kazi pamoja na watu wa idara ya polisi ya Philadelphia ili kuwaunganisha watumiaji hawa ili waweze kupatiwa matibabu yanayostahili.
The less people that want heroin, and the market will dry up.
Ni muhimu sana kwetu kuwa na uwezo wa kulifanya hili kwa ufanisi
You got to get more people into treatment.
Moving them is very positive.
mkubwa. Tunafahamu hawataki kuwepo huko.
Moving them out, not so positive.
Inspector Raymond anasema wanataka kuwasaidia waathirika, hasa wale wanaoishi chini ya madaraja na kwenye njia za reli ambazo kwa hakika hali zao za kiafya si nzuri hata kidogo. Na jamii haitaki maeneo hayo yawepo katika ujirani wao kwa sababu inawabidi washughulikie uchafu, harufu na mambo mengine kama vile sehemu hiyo haina uangalizi mzuri.
The city's been trying. We got outsiders trying. We got the church out here trying to help y'all.
Mji huu umejaribu sana kusaidia wageni. Kuna kanisa ambalo linajaribu kuwasaidia nyinyi nyote. Mnachofanya ni kuchukua pesa na kuendelea kutumia madawa.
Inspector Coventry anasema kuna zaidi ya watu 100 ambao wameingizwa katika programu ya kupatiwa matibabu katika kipindi cha takriban mwezi mmoja uliopita. Na hiyo ni sawa na upungufu wa wanunuzi wa madawa 100. Pengine hili linaweza kuwasaidia kuwatoa wauza madawa mitaani. Khadija Riami, VOA, Washington.